Nikakimbia, alafu kiatu moja ilikuwa imetokana na ilikuwa hapo juu kwenye nili roll. Nikaenda nikachukua kiatu nikakimbia sana, alafu bado kuna maji, it was sliding manze, nikakimbia. Saa hiyo damu naona ni, venye nakimbia damu inaruka inatoka inatoka. It was the most traumatizing moment of my life, guys. Nimekimbia nasikia sasa, kumbuka kuna terror, kuna uchungu, kuna kuhema, kuna damu inavunja. Wakati nimefika mahali nikasikia sasa nitaanguka chini kwa sababu I was bleeding profusely. Nilikuwa navuja damu, damu sana. Nikasikia sasa nitaanguka chini, nikaanza kuona zinaitwa nyota. Manze, nikaenda kuanguka. Kuturn nyuma nikaona wasee wanakuja na wanakimbia kukuja tena. Those guys were determined to kill me. Mimi nikakimbia, nikasema hapana, Mungu amenipea chance, nitatoka. Nikakimbia na nguvu yangu yote. Saa hiyo naenda tu kama karibu naanguka, sina nguvu. Luckily nikafika kwenye gari ilikuwa, nikaingia kwa gari na nikaanza kudrive. Wakati nimeingia kwa gari nikaanza kudrive, nikafika place inaitwa Wadi Degla, wenye wanajua hiyo area ya Runda, Wadi Degla. Kufika hapo nikaanza kuona giza sasa, kwa sababu the blood is too much, I'm bleeding so much. Nikaona sasa siwezi endelea, nikastop gari. Luckily kuna watu walikuwa hapo, nikasimama nikamwambia, "Please guys, nisaidieni tafadhali, nisaidieni." Wakaona ni mimi, wakanijua, wakanifahamu, wakasema, "Aya, na si ni Jimmy Gate, hebu tumsaidie." Wakakuja haraka sana. Wakati wamekuja haraka sana, wakanitoa hapo mbele, wakaniweka hapo nyuma. Nashukuru sana. Au, kuna soja fulani hapo na wasee wakajaajaa hapo, kwa sababu sasa vile nilisimama kwa barabara, magari pia zilianza kujaajaa. So watu wakashuka kwa magari, wakakuja wakapata ni mimi, wakasema, "Tumkimbizeni hosi haraka haraka," because I was bleeding na ni kama sina nguvu sasa, nguvu imeisha kabisa. Guys, mimi niliona mkono wa Mungu hiyo siku. Wakati nakimbia nikitoka kwa hao majamaa, nakumbuka simu, nakumbuka vile imekuwa, nikaambia Mungu asante, asante Mungu kwa sababu hata kama nimepoteza simu, at least I've come out alive. You've spared my life. God alispare life yangu hiyo siku. Lakini mimi hiyo siku Sunday morning would have been a different story for me. Na ndio maana manzee, mimi nimeamua life yangu yote nitapatia God. I've been very serious with God. Nimekuwa nikiwalk na God sana na nimekuwa nikitafuta Mungu sana vile sijawahi. For the last almost 2 years nimekuwa nikiseek God sana sana, na najua shetani hajapendezwa na vile nimekuwa nikiseek Mungu, na ndio maana alikuwa anataka ku end life yangu juu alikuwa anajua God is about to use me. God amekuwa akini prepare, nimekuwa kwa wilderness ya maombi, nimekuwa nikiseek Mungu sana sana, na shetani amekuwa akini attack left right center, left right center. For the last 1-2 years nimeona a lot of attacks kwa sababu Mungu amekuwa akinipitishia mahali ya preparation, because I know God has called me to serve him. Today I just want to say God is good. God can deliver you from the hardest of the hardest of times. Kama Mungu alinitoa kwa hiyo ngori manze, leo ingekuwa tunasema news zingekuwa all over the place, wanasema Jimmy Gate pronounced dead. Basi hii niko hapa. I just want to serve God for the rest of my life. Na mimi nataka kuserve Mungu. Kama Mungu alispare hii life yangu, it is worth nothing if I don't serve him. My life is worth zero if I don't serve him. Na hakuna kitu kingine nataka, nataka tu kutumikia Mungu na hii life amenipea. Na nataka nishukuru kila mtu ambaye amenisupport. I've never received messages as I have So much love and support from Kenyans all over the world, wherever Kenyans have been. Nimekuwa nikireceive so many messages, so much support. Nataka mjue na wa appreciate sana sana zaidi. Na ndio maana nimesema sasa moving forward ni kutumikia Mungu na roho yangu yote na kila kitu ambayo niko nayo. Ukiona uko na life, shukuru Mungu, si kawaida. Si kawaida kukuwa na life. Sio kawaida ukienda kwa barabara unarudi home. Sio kawaida ukitembea usiku unafika home, si kawaida. Anything can happen anytime. Na mimi naomba tu mnisupport. Mimi nataka kuserve God. Na nataka ujiambie kama Jimmy Gate angekuwa pronounced dead, najua mngechanga sana, si ndio? Mngechanga sana sana. Hata watu hawajai nipatie pesa, wangenipatia pesa mingi sana. Watu wangesema wanakuja, wange contribute sana vile si ufanya. Mtu akikufa anakuwa contributed sana. Watu wanachanga do, wanachanga. Mimi nataka tuchange, mniwezeshe kufanya ministry. Na ndio maana nimeweka hiyo namba hapo. Kama ungechanga, kama ningekuwa pronounced dead, tuchange nifanye ministry, nihubiri. Mungu amekuwa akini prepare for preaching. Nimeona so much attack, yani mimi nimekuwa attacked for the last 2 years. Attack zimekuwa mingi na shetani alikuwa amesema on Sunday ndio angekamilisha hiyo attack. Wakati nimekuwa nikisaidia watu kwenda majuu, unajua hii story ya kupeleka watu majuu inakuanga na a lot of controversy. Mimi nilijitolea kupeleka watu majuu na watafutia majob genuine na wapeleka huko nje. But wakati sikuwa nimepata license, nilikuwa nachukua wasee na wapelekea other registered agencies wanipelekee wa process. But Mungu alini bless nikapata license. But before that nilikuwa napelekea wasee wana process, alafu watu wanaenda. But kuna agencies mbili walininyang'anya do ya watu 7 million. Yani challenges, yani shetani alikuwa ameamua anataka kunimaliza. 7 million ya watu ikachukuliwa ikaenda. Na shetani alikuwa anataka kunifinya hadi nipige surrender. But nimesema siwezi na sitakubali. Sunday alikuwa anataka kuniua, but God akakataa na mimi. Na nimeamua hii life yenye niko nayo hii, hii life God amenipea, nitamtumikia hadi arudi. Wakati nilichukuliwa hapo, imagine vile God ni faithful. Wakati nilizimia kwa gari nikiendesha, nimebleed kabisa, nimebleed. Naona giza karibu sasa ni cause another accident. Juu sasa na drive, najaribu kukimbia hosi, lakini sasa naanza kuona giza. Kwenye sasa nimefika, nimeanza kuona giza na sioni mbele. God akaprovide watu at that particular moment. Kwa sababu I was about to cause an accident with the car again. So shetani alikuwa amesema kama hataniua na hao wasee, ataniua na accident ya gari. But God is faithful. Wakati nilizimia, nilienda kuzimia kabisa, watu nikapatana na watu. Na hao watu ndio walinisaidia wakanipeleka Saint Teresa pale Thindigua. Nikachukuliwa kama emergency. Wakanishughulikia very fast. Kwanza wakadeal na hiyo bleeding very fast, ma painkillers wakani inject na wakanipiga ma x-ray, wakaona hii mkono ilikuwa imepata ma fractures, ndio maana unaona imewekwa nini hii cast, kwa sababu ilikuwa hizi vidole zilikuwa zimefracture. Hii nayo ilikuwa imekatwa kabisa, hii kidole ilikuwa inaanguka chini. So walipopiga x-ray wakaona lazima niingie theater. Nikaingizwa theater, nikashonwa stitches kila mahali, everywhere, huku huku kote ni stitches huku. And after that sasa at least Nikakuwa niko better. What am I saying? Nataka kushukuru Mungu na nataka kuwashukuru sana. Asanteni sana hata kwa kujoin hii live. Ile kitu naomba, wacha tushikiliane. Ukiwa na life, appreciate Mungu ukiwa na life. Usione ni kawaida, unaweza kufa anytime. Hiyo ndio kitu nimelearn. Kifo yako inaweza come anytime. So when you have life, use it for God. So mi naomba mnisupport. Nataka kuserve Mungu. Hii life yangu nataka kuipatia Mungu ni mserve. Na ndio nikasema kama ningekuwa pronounced dead, saa hii mngekuwa mnachanga sana, si ndio? Mngekuwa mnachanga ndio nizikwe. Wacha tuchange nifanye ministry. Hey, wacha tuchange nifanye ministry. Juu mimi nataka ku minister for God. I want to serve God. I want to minister. Hiyo namba iko hapo hiyo. Hii nimewaekea hapo. Wacha tuchange ni serve Mungu. Vile ungechanga kama ningekuwa nimekufa. Mimi nataka ni serve Mungu saa hii for the rest of my life. Amenipea chance ingine. Naomba tu mnisupport vile mlikuwa mnanisupport, na mlinisupport sana wakati nilikuwa active kwa muziki. But sasa nataka tuanze kitu ingine mpya, a new wave. God amenipea chance nimtumikie. Kama hujanifollow tafadhali ni follow, ni support. Kufollow tu ni 1 second, but it means a lot to me. You supporting me to serve God is you also serving God. Mnajua mimi sijai kuja ni kuwaomba msaada. Si ati hakuna times mtu anasikianga amefinyika ama ako chini, but I believe in being genuine. I believe in being genuine kwa hii maisha. Si Mungu ndiye amenisave. Unajua, nashukuru Mungu, hizi mikono zingekatwa. Imagine kama wangenikata hizi mikono nikuwe sina mikono sasa. Saa hii naweza kuwa na bandages na nitapona, najua nitapona. But imagine kama wangenikata hizi mikono. So mi nashukuru Mungu tu. Yaani nashukuru God kwa kila kitu. Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu vile amenisave. Amenipea another lease of life. I want to serve him. And I need you guys to support me like never before. I want to preach the gospel. Nataka nihubiri Yesu. Huyu Yesu ambaye nilimuita. I called Jesus 3 times. Wase wenye walikuwa wananichapa, wananiumiza. Wakati nimeita Yesu mara 3, wakaachana na mimi, wakarudi nyuma. Wakaachana na mimi, wakaniambia enda na usiangalie nyuma. Huyo Yesu ndiye nataka kutumikia. Tafadhali support me. Support me to preach the gospel. Support me to preach the gospel. In any way, I want to preach the gospel. Na naamini ya kwamba hii maisha mpya God amenipatia, it's not in vain. It is for something. Na nataka kushukuru watu wengi sana ambao wame come through. Watu wengi sana wamekuwa wakini check out, wananipigia masimu, inbox zangu zimejaa, hata siwezi soma, hata hizo messages ni 20,000 plus messages. Siwezi zisoma. Meaning there are Kenyans who really, really support me. There are Kenyans who really, really, really support me and care about me. Nawashukuru sana, na hata mahaters wangu wote pia nawashukuru, kwa sababu saa zingine unaweza fikiria unani hate, but God anakutumia kuni build na kuni mold. So I appreciate even the haters. Na appreciate kila mtu. So I want to thank God for all of you. Kama hujani follow, please click your follow. Ona tuko 123,000 likes. This is the biggest live nishaifanya. 123,000 inaenda 125,000. Meaning we can support. Meaning I can be preaching to 100,000 people every week. I just need you to support me. Kama God amenitoa kwa hiyo kifo, nilikuwa nikufe hiyo siku, but God akanisave. I just want to thank God. Kuna mtu hapa ananiambia, "Give us a word now." This is what I want to say. Wakati uko hai, jua hiyo maisha si yako. Maisha uko nayo ni ya Mungu na anaweza ichukua any time. You know, when I was in the verge of death, the one thing that I remembered is that God would either take away my life or give me another chance. I had only two options hiyo siku, either death or get another chance. God aliona ni vizuri nipate chance ingine. Hawa wasee, by the way, walikuwa na chance ya kuniua. Yeah, walikuwa na chance ya kuniua, but God akawaambia wasiniue. At the mention of the name of Jesus, they let me go. It means God still has business with me. Biashara yangu hapa duniani haijaisha. Na ndio nikasema, if God has considered that my business is not over here on earth, then my life belongs to him. I will serve God. And I want to encourage you to start serving God because you just never know when death can come.